Kwa kipindi chetu kile, mashindano ya Ulimbwende, ilikuwa kama shindano lako halijashereheshwa na jina linaitwa GARDNER G Habash, basi ile sherehe ni kama inakwaya. Na sisi kipindi kile Miss Temeke, nakumbuka host wetu nilikuwa namwambia mpaka mwandaaji wa Miss Temeke alikuwa ni GARDNER G Habash. Na alipokuwa anatuuliza, wewe unapenda kuwa nani? Mimi siku ile nilisema napenda kuwa kiongozi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia. Kwa hiyo nitamkumbuka sana GARDNER kama kaka aliyependa vijana wenzake, alipenda sana kututia moyo katika safari zetu, na alitupa platform ya kuweza kuelezea kazi zetu kupitia kazi yake ya tasnia hii ya habari na utangazaji. Kwa hivyo huu msiba sio wa familia peke yake, kwa maana familia yake immediate ama familia yake kikazi Clouds Media Group, lakini ni msiba wetu sote, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kiukweli tumeguswa sana kwenye maisha yetu na uwepo wa GARDNER G Habash. Nipende kutumia fursa hii kutusihi sisi sote tulioko hapa tuchukue yale mazuri na mema aliyokuwa akiyafanya GARDNER, kwanza kwa kutumia kipaji chake katika kuhabarisha umma ya Watanzania, lakini pili, kupitia kipaji chake hakuwa mchoyo kuinua vijana wenzake. Kwa hiyo hilo liwe funzo kwetu tuliobaki duniani, kwamba kwenye maisha yetu hapa duniani pamoja na mengine yote tunaitwa kuwasaidia wenzetu, tunaitwa kutumia vipawa vyetu na vipaji vyetu kuwa kama huduma kwa wenzetu. Kwa hiyo binafsi nitaendelea kumkumbuka sana GARDNER, na nina imani mema yake itaendelea kuishi kwa sababu ameweza kugusa maisha ya watu wengi, hususan kundi kubwa la vijana. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwapa pole wote walioguswa na msiba huu, na tuko pamoja. Mungu akijalia tutashirikiana wote kuzika nyumbani kwake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.